Story, yes, because this is an interesting story because umse kuna wase tusemaga jua Mwafi lives rent free in your head, and the only beef yangu na umse waga, I don't think he's perfect.
Mm.
I think he makes mistakes, and not just mistakes, he makes stupid mistakes, and some of the mistakes cost him money, and not just money, a lot of money.
Mm.
Mse nabonga juu yake, of course, ni Kibe Andy.
Mm. Mm.
So Andrew Kibe ni part of the red pill movement, part of the manosphere. And with that in mind, aliget unajua ukiwa kwa manosphere unakuwaga mnatafuta a leader.
Mm.
Sisi raya ziliamua yeye ndio leader jo.
Flag bearer.
Yes, sir.
Ukimcriticize anything move you make, waga zina jam.
Mm.
So the last time ile nilisema kulose 2M per month ni ujinga, raya zilinikujia, sindio?
Mm.
But saizi Kibe alibaki ametweet, "I'm looking for a lawyer with big balls. We sue YouTube for wrongful termination of my channel and losing access to over 3,000 of my videos. After watching the proceedings nonstop, I've learned the lingo to argue my case in court."
Let's go.
So mnachukuaje hii story?
Let's go, let's go, let's go, let's go. Kibe, let's go.
Yeah.
Let's get this money. Let's sue these niggas. Let's go.
Yeah.
Eh. Who do these niggas think they are? Only the biggest company in the universe? Who do they think we are?
Yeah.
Yeah. To
Yeah.
Okay.
sue. Yeah, to sue.
Okay, because history ya Kibe waga interesting
Yeah. Oh,
Yeah.
'cause
umembamba zake.
Yeah, let's go.
yeah.
Hiyo ni kitu anataka kuisikia.
Zaka amekamemua. Okay.
Si hiyo ni kitu yeye utaka kusikia. So, yeye na mafans wake.
Yeah.
Okay.
So,
No, they can do this. Eh?
Inamaanisha ungekuwa lawyer with small balls. Because I was he's looking for a lawyer with big balls.
Yeah. Yeah.
Ian?
No, mi naweza sema of course kuna time as a collective they were on our case. Was it last year?
Yeah.
Almost a year ago. 'Cause a year and a month ago. Kuna time hata singetembea na hoodie iko nini tao.
Wacha?
Yeah. You guys, si unakumbuka that nini ile time ilisemekana ati?
Yeah, najua kalikuwa kamenuka, it had smelled.
Yeah, ilisemekana ati sasa ati sisi kwanza ati tuko na a way of, you know, working for YouTube.
Mm. Mm.
Yeah, mpaka we are working with any corporates.
Yeah.
And mostly corporate lesbian.
Mm. Mm.
Na hiyo time, and then nakumbuka just before that, ni What and Fit, Fresh and Fit
Yeah,
Fresh and fit, yeah.
were demonetized, and you reached out ukawambia, hey, niaje,
fresh and fit. Yeah. Yes.
Mm.
there's something is going on. Vile unasema like AIDS was happening in the 80s na sahi cancel culture ilikuwa imehit sana, ilikuwa na wave. So kama nini hiyo bot inge pick up nini hizo vitu, because pia sisi hatungesema fuck at that time.
Yeah, uko na tulia kwanza nao.
Yeah, kuna time tumeenda clean. So ilitaniwa. Kuna time hata ili get so ugly, mpaka ikakuwa ati sasa ati sisi we are the ones wenye tuna, yeah, we are dancing on his grave, and we are even snitching on other channels.
Celebrating, dancing on his grave.
So it was very ugly.
Mm.
So all the best, all the best, all the best.
'Cause unajua nini, wacha ni kuinterrupt kidogo Ian. Hiyo time unajua kitu walisema, 'cause nilisema nilikuwa na wale wanaitangwa nini ni pro, ni whatever channel manager wasa kukusaidia.
Mm.
So now it gets worse. By the time tunaponga juu hii story, that Sunday night you get nimekuwa invited jo kwenda kuwatch, anaitwa nani? Huyu dem anaitwa nani? Aerostar Rosh anafaa kuperform in Nairobi.
Mm. Mm.
So I invite YouTubers. So sasa nao akiona hivyo atakuwa, I told you he was an insider.
Oh.
But sasa
Yeah.
Rapture, if you are a lawyer, uko na big balls ama small balls?
Yes, You guys zangu John zile za kuwekelea kwa meza you guy. Ai.
Big cojones.
You guy ni zile za kwenda pale Supreme Court.
Yeah.
Yeah.
Nasema hii ndio meza mko nayo. I need a bigger table ya kuwekelea my you guy.
Yeah.
Yeah.
But wacha niseme unajua inakuanga raha yangu.
Yeah.
Yeah.
Hata imesema itani support stand up yangu.
Yeah.
So namhurumia you guys sababu namfeel sababu amesema 3000 videos. Guy, jo hizo ni kibao jo.
300.
Yeah, ni kibao, ni kibao.
Lakini sasa shida ni YouTube ni wasee wa bigi jo. Guy, unajua hawa wasee, niliona mpaka huyu msee bilionea Elon akiteta juu ya hizo kampu.
Mm. Mm.
Unaona? So niambie kaa hiyo raya jo. Elon inalia, inasema hizi corporations ni kama ziko against yeye na Trump. Unajua ni kama raundi anatetea Trump daily.
Yeah.
So kama yeye Elon analia hizi raya ni noma.
Yeah, imemshinda. Mm.
Itakuwaje yuge? Unaweza toboa hapo kweli?
But
Hizo balls unaongelea hazi exist. Hizo balls wanatafuta hazi exist.
Na nilicheki mpaka ile nakiteta juu ya Google, ilikuwa ni Google na hizo tu kampuni Google, YouTube, hizo kampuni zote.
Yeah, Musk aliteta.
Anasema mpaka yeye mwenyewe nikaa zinamkanyagia.
Yeah.
Na
Sasa
Na yeye ako na lawyers.
hakuna kitu anaweza do.
unajua vile Raia amesema wenyewe uliwekelea big balls kupata ni tumor. So but wacha tusikie kile like kuna nini, kuna hii video ya Attorney Robert Flessas, inakaa ni msee fulani wa States, alikuwa amebonga juu ya creator sues YouTube then for what. Wacha tusikie.
Before creating a YouTube channel, you must agree to YouTube's terms of service. Otherwise, you're prohibited from creating a channel. When he created his channel, the terms of service made him agree that if you have a problem with YouTube and any of their terms, then you have to sue them within 1 year of when the issue arises.
Okay, so hii issue ya Kibe ili arise when?
I think mid
Ni mid September
Okay.
September last year.
last year.
No.
Yeah.
It's,
Ah, sinaona hizo most of this.
really? Okay.
Yeah. So
Niki
Maybe I'm getting my times now.
inamaanisha pia imepita 1 year.
no leave it, hata tuipatie last year September latest. Yeah.
Ama hata October, as long
Not October.
Hata October.
as wewe unapata jo kwanza ilikuwa ile jo ili expire jo siku ya the same day na Rigathi. October 17th jo ili expire. So me, one thing about it is I'd really love kama Kibe anaweza get your case na anaweza kuwa reinstated, si ndio? But the only thing naweza taka Kibe learn kwa hii story yote ni hasa wanakuhypigi online, wasikudanganye. The minute ulisema ulikaa chini na wasi a group of sane men, si ndio? Na ukawaambia we want Africa to kick out YouTube and no one stopped you. That's the minute unafaa kuja niko na yes man. Niko na yes man. Like akina YouTube auza mpaka internet States, si ndio? Na ye mwenyewe si alikuwa States, angeona Google anauza gigabit internet.
Yeah.
Yeah.
Angeona Twitch, which is being backed by Amazon Prime right now, still can't fuck YouTube. Unafaa tu kuona hiyo. Ujue hakuna kitu utaanzisha.
Twitch.
Twitch.
Yeah.
Ile video platform ile.
Yes. Bado haiwezi fuck na YouTube.
Oh.
So
Rumble bado haiwezi fuck na YouTube.
Haiwezi Rumble na YouTube.
Kick haiwezi na YouTube.
Na hizo ni bigi bigi.
Yeah.
Ni bigi. So by the time unaanzisha hiyo inaitwa ya Africa, I think you're
Ya Africa. Ile mimi mwenyewe nilikuwa within my rights place ka States kwenda kuzusha juu ya infringement hiyo Africa.
yeah. Yeah, Gina. Yeah. Yeah.
Of course nikisema ali dismiss, but angejua place ka States nilikuwa within my rights.
Yeah.
Because hiyo kuandika Mwafrika, hiyo that's my shit. But mkaichukua na wakaongea mbaya, matuguns twake tukakuja tukimwambia vile ata kick out YouTube.
Yeah. Yeah.
Like Buddha, sisi tumewaka kwa media.
So hiyo tu I think at that point, because basically ndio unaweza anzisha nini ingine ya video platform ingine ya video na ikuwe successful as long as your aim is not to kick out YouTube, because you're not going to do it.
YouTube or even to compete with.
Trust me.
Ni
And even to compete.
Like
watu wakubwa zaidi wale.
Saa hizi kuna, I think majuzi kwa tunabonga hapa juu ya vile kitu kama Spice FM as a radio station. I'm sure Spice will make so much money from YouTube as an advertising revenue that right now both hivi za juu na ya YouTube ni very important to them.
Yeah.
That's how big YouTube is. Anyone uko seated na yeye mkikunywa pombe na kuvuta bangi
Na kujivinjari.
na nakwambia hiyo story ni mjinga, alafu mi nikikam nikuambie like ona mi nikabudajo niko na white hair, like there's something I've seen, a 20-year-old hyping you na mimi kukucorrect, it's very different.
Unaona ni ka hates.
And this is not disrespect to young dudes, like you're allowed to make hizo mistakes because you're young. Sisi as much older dudes tunakwambia like, hey, buda jo, hapa tulia, hii do ni mingi. There is no Kenyan employer atakupatia ile do Kibe alikuwa anapewa. That's why vile Salasi alisema ni za employer, niko like z ila yeye ishaona do ingine ile no employer will ever give him. But saizi unacheki haezi kubali he made a mistake, but for him to want to sue them, is that how much he knows he needs them? Unajua? Yeah. So
Yeah, I think for me, the only thing I would want for him to, like, okay, well, if he's going to sue and be successful, that's great. But even if he's not successful, wakiweza kumpatia his videos back, If they can tell him, okay, you utapata nini zako kwa Google Drive or whatever, because hizo videos ni mob, so if he can get that, yeah.
3,000.
3,000 videos.
No, I think he said 300.
3,000.
3,000. 3,000 videos.
3,000 videos.
3,000 videos.
Yes.
Yeah.
Yeah, so if kama kuna vile anaweza ziget, then I think that's also another step, because hiyo kushinda hiyo case against Google is tukue tu ukweli.
The yeah, the sun, hata Google, they don't know.
Yeah, tuseme tu ukweli. Tuseme tu ukweli.
They don't know.
Who?
Unajua kwanza vile wanadharau sisi kama Waafrika,
They don't know.
Yeah. CPM yetu bado hata haijafika $1.
wanatudharau sana.
My God.
Unajua hata
We are not even being seen kwa nini yao.
inaweza katisia you guy hata Africa you guy.
Mm.
Wanaweza sema tu we have come to a conclusion. No monetization in Africa.
Yeah.
Tumechoka na ujinga, eh?
Yeah.
Unajua wanaweza amua, si wanaweza amua kufanya hivyo hivi.
Yeah, wanaweza amua.
Juu si tunawasaidia kweli sana kwa lami kweli.
Zi.
Because kivyangu naona ni kama hao ndo wanasaidia Afrika. Sisi tunawasaidia sababu hata content yenye tunaweka ni sisi kwa sisi tu, unajua ni content yetu, comedy zetu na lugha zetu.
Yeah.
Yeah. Na watu wetu
So haiendi na watu wetu, so haionwi content ya Afrika, haionwi kule kwao ati na ma millions kama
na hapa Afrika hakuna kampuni nyingi zile zinafanya advertising to the level ile inaweza make financial sense ya yeah, so hizo headache zote unaweza sema fuck it.
Yes, for us, eh.
Tuache story ya Africa.
Yeah, which itakuwa umeshinda case ende jipostini, wanaweza kukupatia video zako kwa Google Drive, udownload nini nini.
Umeshinda kesi, endeleeni, jipostini. Yeah.